Ndugu watu wa Embu hamjambo? Handero hetoka Kaungu, Kaungu oye! Harambee! Hapana, hapana. Hiyo one term haijatosha. Lazima useme one term kubwa. Kama William Ruto anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Mwekee kidole juu, kwa sababu mimi najua anaona pale. Harambee! Harambee! Aende asiende? William Ruto aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Yeye pamoja na hiyo watu yake yote na mudhende yake waende wasiende? Mimi nataka niseme maneno kidogo sana. Kwanza mimi nimeshukuru sana. Nimekuja hapa, nimefuatafuata, nimetembea tembea, nimetembea tembea. Mimi nimesikia hata hapa juzi mlikuwa na mgeni. Lakini hata hii wageni wanakuja kuwatembelea, mbona wanakuja usiku? Iko watu wazuri wanaenda usiku? Iko mtu mzuri anaenda usiku? Si mtu anakuja mchana masaa kama hii. Sasa imagine mtu kama mimi na manywele yangu na mandevu yangu nitokee kwako saa 1 usiku ati nakupatia 1000 ndio chaka. Si hiyo mtu ni mtu wako na ukora. Si wakuja mchana tuonane nao. Na hii watu wanatuambia ati wanatupatia kitu tuchague candidate yao. Niwaulize, nani alichagua William Ruto? Ni sisi ama sio sisi? Nani alichagua William Ruto? Siku ile William Ruto alituchagua, ni atuheire kindu? He kanyamu atuheire? Riu angituhe riu turume ri, no twithue? Tungiruma kanyamu gake riu ri, no twithue? Sasa wewe William Ruto, wewe, ile kitu yote utatupatia saa hii ni deni ambayo tulikukopesha 2022. Wewe aende asiende? Tena nimekuja hapa nikaambiwa, unajua mimi pia ni mgeni. Na jana nilienda pahali jana nikajiomba nikasema kwa sababu sitaki nikue ninafuata mfano ya watu wengine wa hapa. Mtu mwingine hapa mlichagua alikuwa mbunge yenu anaitwa Ruku, analala kwa lodging. Tena ameleta mbunge mwingine na yeye analala kwa lodging. Mimi nikasema mahali usiku inaingia mnitafutie mahali ya kulala. Kwa sababu asubuhi unagonga gongewa asubuhi na wewe ni kiongozi hapa ati wataka kutoa mashuka. Ai, ni aibu sio aibu? Sasa wewe Muthende unasema tukuchague. Wamama watakuwa wanakuja kwa lodging kuchukua basari. Sasa wewe mzee unaweza imagine bibi yako ameenda kwa lodging kuona kuchukua basari kwa mwanaume mwingine. Wewe ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo. Kasongo. Mwisho. Iko mtu hapa alikuja anaitwa sijui anaitwa Kisiki ama Kindiki ama sijui anaitwa nini. Ati anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa hii mtu ya Soprano alikuja hapa anasema sisi tukifanya campaign hatuambii sisi candidate yetu atafanya nini. Huyu Karish, nyinyi mnajua, amekuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza. Niko kana tiguo. Akakuwa hapo MCA, akakuwa MCA wakati alifanya kazi mzuri akachaguliwa tamu ya pili. Niko kana tiguo. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders. Niko kana tiguo. Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wa Madhende ni mbaya si mbaya. Wa Madhende ni moto si moto. Kwenda huko na hiyo madhende yako. Kwenda huko na hiyo madhende yako. Hiyo wa Muthende unasema tuambia tuchague. Amewahi kuwa mzee ya mtaa? Amewahi kuwa chief? Amewahi patiwa kiti yoyote? Hata wa kanisa yao amewahi patiwa kazi ya kuhesabu sadaka? Na anataka kuangalia CDF ya milioni 150. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tunataka kusema lazima turudishe heshima, heshima ya Mbeere, heshima ya Muembu, heshima ya mtu ya Mount Kenya. Wewe William Ruto ulisema sisi ni wakabila. Siku ile ulikuwa unakimbia hapa ukilia, ukilia umefinywa, umefinywa na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tulisimama na wewe. Sasa wewe siku yako ya kudeal na wewe ni next week. Ni siku gani? Ni siku gani? Siku gani? Mmejitayarisha tudili na mtu anaitwa William Ruto?
Mmejitayarisha? Wacha nione watu watachagua mtu anaitwa Karish, Karish, Karish. Na unajua hata huyu Karish lazima umpigie makofi. Huyu Karish amefanya hapa pesa ya William Ruto tupate. Hiyo pesa ya William Ruto kukamua ni kukamua na price. Mmekaa miaka 3, mmewahi kitu yake? Hata huyo Karish ametoa Karinda kwa Malima. Sijui alikuwa amejificha wapi. Sasa ndio amerudi hapa mbele. Tangia alipopigiwa kura 2022, sasa ndio amerudi hapa. Si namna hiyo? Sasa hii Karinda akiulizwa dawa iko wapi? Muthende. Barabara iko wapi? Muthende. Maji iko wapi? Muthende.
Senator.
Wacha aende huyo Karinda na amalize. Kwa hivyo mimi nataka nifikishe hapo. Hapa tuko na senator wa Kiambu.
Ngoja dakika moja tu. Nĩ mwĩguire twauga niĩ na Lenny Kivuti twĩ vamwe tũsapotete Karish. Nĩ mwĩguire ũguo? No Lenny Kivuti ena musiba. Mami wao no akuire Jumatatu. Na rĩu ena ũhoro ũcio wa kũthondeka kũbararia mathiko, no nĩ ugire twakinya gũkũ ũguo tũkamũbũrĩra thimũ amũkethie. Nĩ sawa sawa? Mheshimiwa, go ahead.
Aya nkaregwa. Andũ a Kaũngũ akwa a Kaũngũ mwĩaro mwĩega thĩinĩ wa Jesu mũratũma nĩ mũmici rũkanĩra mũmici nake mami nĩwĩtirwo heaven. Rĩu na no nginya twĩbarĩrie mathiko make nĩ mũtũvoera.